Nilikuwa kipofu kwa muda wa miaka 2. Sio kipofu kwa kuona kidogo, yani kipofu wa moja kwa moja kabisa, na sikutegemea kwamba mimi naweza nikaona katika maisha yangu.
Kama ilivyokuwa kwa Bartimayo, mwana wa Timayo katika mji wa Yeriko, baada ya Yesu kumponya upofu uliomsumbua kwa muda mrefu, ndivyo hali hiyo inavyosadifu kwa mkazi huyu wa mkoani Songwe, Riziki Mgala, aliyepona upofu baada ya kupatiwa matibabu ya mtoto wa jicho kwa njia ya upasuaji.
Sasa mimi najiuliza kwamba rais wetu amewatuma vijana kwenda kusomea kule, kwa sababu Yesu yeye alikuwa anatema mate na kuwapaka watu wanaona. Tunashangaa madaktari wetu hawa ambao wamekuja wao wanakushonashona tupinipini tu ka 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 ka. Sasa tunashangaa hawa wanatudanganya, hao wamewasiliana na Mungu kweli kabisa kabisa? Na madaktari waliosoma kusoma gani huko ambako wamesoma mpaka sisi tunaona?
Mtoto wa jicho huanza pale pritoni kwenye jicho inapojikusanya na kuzuia lenzi kutuma picha kwenye eneo la nyuma la jicho linaloitwa retina. Kazi ya retina ni kubadili mwanga unaokuja kupitia lensi na kuwa taarifa. Kisha taarifa hizo hutumwa kwenye ubongo ili uweze kutafsiri ni kitu gani ulichokiona. Mtoto wa jicho huanza taratibu mpaka kuathiri uwezo wa jicho wa kuona katika hali yake ya kawaida, na hapo ndipo upofu hujitokeza. Daktari Barnabas Mshangila ni daktari bingwa wa macho katika hospitali ya rufaa Kanda Mbeya. Anaeleza dalili za ugonjwa wa mtoto wa jicho.
Kwa ili tatizo la mtoto wa jicho, sababu kubwa ni umri. Yaani umri unavyokwenda, ndani ya jicho kuna lens, hiyo lens inaanza kuweka ukungu. Na kama ukiangalia katika kambi hii asilimia zaidi ya 90 ni wazee. Kwa hiyo kuna umri fulani ukifika, lens ambayo iko ndani ya jicho inatengeneza ukungu kutokana na umri. Kwa sababu kubwa ni umri, miaka 50 na kuendelea ni umri tu, hata kama huna shida nyingine, hujawahi kuumia jicho, huna matatizo mengine ya macho, kihatarishi kikubwa ni umri. Ndio maana unaona asilimia kubwa hapa ni wazee. Lakini sababu nyingine ni kisukari, ugonjwa wa kisukari. Mtu akiwa na ugonjwa wa kisukari, yeye anapata mtoto wa jicho mapema. Unaweza kukuta mtu ana miaka labda 30 au hata 20 na kitu. Ukiangalia na mtoto wa jicho, sababu kubwa inakuwa ni sukari. Sababu nyingine ni majeraha, kwamba aidha mtu akiwa anacheza akapigwa na kitu chenye ncha kikatoboa jicho, au akapigwa na kitu bapa, ile lensi ikapata hitilafu kidogo, inatengeneza ukungu. Na hii inatokea zaidi kwa watoto na vijana, kwamba watoto katika michezo yao unakuta wanacheza ile kama mishale, ukirushia ukichoma kwenye jicho tu unakuta jicho linapata mtoto wa jicho.
Kwa kawaida kuna dalili anuai zinazoonesha ujio wa tatizo hilo la mtoto wa jicho. Dr. Mshangila anabainisha zaidi.
Mtoto wa jicho dalili zake za mwanzo ni kwamba uwezo wa kuona unapungua, mtu anaona kama ukungu, anaanza kuona kama ukungu unaongezeka kidogo, inafikia hatua anashindwa kuona kabisa. Lakini kuna sababu nyingine pia ambazo zinasababisha hivyo hivyo ukungu. Kwa hiyo ushauri ambao huwa tunautoa ni mtu akishaona macho uwezo wa kuona umepungua, ni vizuri akaenda kwa mtaalamu, kwa sababu pia tumeongelea hapa pressure ya macho. Pressure ya macho na dalili hizo hizo kama uwezo wa kuona unapungua, jicho haliumi, pressure ya macho yenyewe haitibiki. Yaani ikishaleta madhara inakuwa ni madhara ya kudumu, tofauti na mtoto wa jicho.
Taasisi mbalimbali zimebaini kuwepo kwa tatizo hilo katika mikoa ya Mbeya na Songwe, kama anavyoeleza mkurugenzi wa taasisi ya Helen Keller International, Daktari Deogratias Damas Ngoma.
Kuna watu wengi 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 sana. Kwa tatizo hili ni kubwa, na tunaamini kabisa kupitia kambi hii na zingine zinazokuja, wananchi wengi sana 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 watafaidika na matibabu haya, kwa sababu mtoto wa jicho asipotibiwa anapelekea upofu, na huu ni upofu unaoweza kuzuilika. Sasa kwa kushirikiana na serikali tupo tunafanya huu mradi ambao target yetu au lengo letu ni kufikia kufanya watu 700 kwa awamu hii.
Meneja mradi wa Helen Keller International, Athman Tawakal, anaeleza namna taasisi hiyo inavyotekeleza mradi huo katika mikoa ya Mbeya na Songwe baada ya mradi wa awali wa vikope kufanyika kwa mafanikio makubwa katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya.
Katika kuboresha huduma tunazozitoa, malengo yetu kubwa kama nilivyosema, tulianzia wilaya ya Mbarali, ilikuwa ni wilaya moja, lakini kutokana na mafanikio tuliyopata pale ndio leo hii tunaweza kuwa hapa, na tunalenga pia kufikia kanda hii ya kusini kwa mikoa mingi na ikiwezekana mikoa mingine zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya kambi hii tunatarajia kuandaa kambi nyingine ndani ya wiki moja ijayo kwa Mbarali tena, ambako tuna mategemeo yetu kwa kufikia angalau wagonjwa 500, na baada ya hapo kambi zaidi zitafuata kwa mkoa wa Njombe kwa mwaka huu kabla haujaisha, tunategemea kuendesha hizo kambi. Kwa hiyo ndio malengo yetu makubwa, lakini tumeanza na wilaya chache. Kadri siku zinavyoenda tunaongeza zaidi kufikia wilaya nyingi zaidi.
Mradi huu umepata kibali kutoka Wizara ya Afya.
Zoezi hili tumelipokea vizuri kama Wizara ya Afya, ukizingatia sasa hivi tunatilia msisitizo sana kwenye huduma tembezi za afya ya macho, ambavyo kwa ufadhili wa shirika hili la Helen Keller kwa kushirikiana na serikali imekuwa ni wakati muafaka kwa kupelekea wananchi huduma mahali ambapo pasipofikika. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri kwa wananchi kupatiwa huduma maeneo waliopo.
Mkoa wa Songwe ndiyo unaoonekana kuathirika zaidi na tatizo hilo.
Tatizo lipo na tatizo ni kubwa. Watu wengi, hili tatizo chanzo chake ni umri, na katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe ndio ambayo ilionekana ina wagonjwa wengi. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la Helen Keller International kwa kuweza kuchukua jukumu hili la kusaidia wale wote wenye uhitaji.
Katika kukabiliana na tatizo hilo mkoani Songwe, taasisi ya Helen Keller imefanya kambi ya kwanza ya mtoto wa jicho wilayani Songwe.
Nimekuwa kipofu kwa muda wa miaka 2. Sio kipofu kwa kuona kidogo, yaani kipofu wa moja kwa moja kabisa, na sikutegemea kwamba mimi naweza nikaona katika maisha yangu. Kwanza naishukuru serikali ya Tanzania, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru kwa msaada huu aliotuletea. Pili, nawashukuru madaktari wote waliotufanyia upasuaji. Na waombea kwa Mungu awazidishie siku nyingi duniani na waendelee kuwatibu Watanzania wenzangu.
Yaani ya kusema mengine sina, ila ninashukuru waganga waliokuja kututibu na rais wetu tunamshukuru, tunampa hongera sana, azidi kwenda mwendo kweli mzuri huo. Tunashukuru, maana mimi nilikuwa sioni kuanzia mwaka jana, mwaka wa pili sioni macho. Nikitembea kidogo naanguka, nikitembea kidogo najikwaa, sielewi kitu mbele. Kweli ninashukuru.
Nilikuwa Mbuyuni sijaangalia macho, nilikufa yote. Wananishika kufika kunileta hapa, wakatulaza, wakatuangalia macho, tuangalia macho, tunalala, kesho tumepona. Lakini mzee kama hivi, mimi leo mzima wote naenda nyumbani na afya yangu. Naishukuru serikali. Nimepona mwe, labda waniue kwa leo. Takwenda wa jamani, mwenye hataki kunifurahisha mimi sherehe ni kumfanyia hivi kupyonga. Ewe timbeka nono ala mwe timbeka nono kinte timbeka nono jamani mwe lele.
Endapo wananchi watajitokeza katika kambi za matibabu kama hizi, tatizo la mtoto wa jicho litakwisha nchini na kuiweka jamii yetu salama, hususani wazee wanaoishi maeneo ya pembezoni ambao hawawezi kumudu gharama za matibabu. Na huu ndio mwisho wa makala yetu hii. Kwa makala nyingi na zaidi za afya, endelea kufuatilia MbeyaYetuOnlineTV ili unufaike zaidi.